Sister, shikamoo.
Marahaba. Kevin, njoo mara moja.
Eh?
Njoo mara moja tuongee.
Vipi sister?
Safi, yani wewe uko bize kama una kazi ya maana kufanya. Unazurura, ukirudi unaingia unatoka, unaingia unatoka. Hivi utaingia na kutoka mpaka lini? Bila kujifikiria wewe mwenyewe maisha yako, nini utafanya, eh? Ufikiri chochote, kuja hata kuniambia sister, mimi na jambo moja mbili tatu, mimi na jambo huna, yani wewe uwazi chochote. Ukifika ukikuta unakula, ukikuta unauliza kama umeweka. Sasa mimi nimekuita hapa na jambo moja.
Oh sister.
Nini?
Wewe umekaa hapa nje ulikuwa unanisubiria mimi nije uniseme.
Sikusemi, nataka nikuambie utafute kazi, na mimi nimetaka kuongea na wewe kwa sababu nimekutafutia kazi ukafanye.
Si ndio?
Ndo nilichokuitia hapa, sijakuitia kuseme. Mimi kukuambia ni wajibu wangu kwa sababu mimi ni dada yako, na hapa tunakaa tuseme kwa watu kwangu, lakini kwa watu.
Ah, sawa, hata kama unaniambia unanisema, sasa uwezi ukanisema hivi nje hivi mbele za watu. Sasa mimi mwenyewe si
Nani yuko wapi alokusikia hapa, yuko wapi alokusikia?
hizo hapo tunakuwa tunatoa si bwana, tungekaa ndani hapo, ungeambia bwana mdogo wangu, hebu njoo ndani. Unanikalisha chini unaniongelesha, lakini wewe unaniongelesha hivi nianze kujisikia aibu na mimi nasema
Wewe bwana, nisikilize mimi. Hakuna mtu yoyote saizi unamuona anatoka na kuingia nani, wewe unamuona nani hapa karibu?
basi sawa sister, mimi sitaki kubishana wewe bwana. Sawa.
Nisikilize, jioni unatakiwa uende pale kwenye welding pale ukaanze kujifunza kuchomelea. Nishaongea naye kasema uende. Kwa hiyo nakuomba tafadhali usiache kwenda
Yaani wedding nini? Wedding ndoa?
kuchomea mageti, welding door, welding door, kuchomea mageti au juu welding
Eh, wedding si ndoa. Yaani mimi niwe nachomea mageti.
wewe? Fundi mageti.
Sister, wewe una masiara kweli wewe sister.
Sasa masiara ya nini?
Yaani mimi nikaa nachomelea mageti pale.
Kwa nini usichomelee mageti? Wale wanaochomea kina nani?
Yaani nisikilize wewe sister, unataka mimi kunipofua macho. Ujue ile pale, ujue inapofua macho ile. Ile unapokuwa unachomelea ule moto si unakuwa mwekundu pale, unauangalia hivi unapofuka macho. Ujue sister, unataka kunipofua mimi macho.
Kuna mawani unavaa.
Hamna, hata kama unavaa miwani bwana. Kwanza mimi siwezi kuchomelea mageti. Kazi kama hiyo mimi sifanyi. Haki ya Mungu, kazi kama hiyo.
Sasa wale wanaochomelea miaka yote, wana familia, wana watoto, wana wajukuu, miaka yote, si wangepofuka macho? Mbona wanaona wale?
Sasa wanaona si wao washazoea, wazoefu, mimi mpya.
Na wewe ukianza utazoea.
Ah, mimi misuli yangu mipya miteke, kwa hiyo nikiangalia hivi naweza nikapofuka macho. Ah, nimepofuka siku hiyo hiyo.
Mteke wewe mtoto mchanga.
Sija kuona wewe. Ah, sister, mimi sifanyi bwana hiyo kazi.
Hayo makusudi unaleta, unajua.
Alafu mimi nichomelee mageti kweli kabisa, eti mimi naenda pale kukaa najifunza kuchomelea mageti. Hivi sister, umeniona mimi nina hadhi kweli ya kwenda kuchomelea mageti pale?
Basi sikia.
Kazi gani sasa hizo tunatafutia? Mimi hiyo kazi hiyo mimi sifanyi. Kazi ya kuchomelea si wedding? Ah, mimi sifanyi. Haki ya Mungu tena sifanyi.
Basi nitaongea na shemeji yako uende kiwandani ukapange mizigo.
Ah, kazi gani? Kiwandani. Sasa kiwandani si wanatumia zile winchi zile? Yaani kiwandani wanatumia vile vigari vya winchi. Ah, mimi niende kiwandani tena nikafanye nini?
Sasa wewe unataka kazi gani?
Sister, mbona unanitafutia mimi kazi za ajabu? Ah, hiyo kazi ya ajabu bwana.
Sasa kazi za maana umesoma, bora hata ungekuwa umesoma ungepata hizo kazi unazozitaka wewe za kushika peni tu. Kusoma kwenyewe hujasoma, busara yenyewe huna hata ya kuongea. Hivi mimi nakuvumilia kwa sababu mimi dada yako, lakini kwa mtu mwingine hapa hawezi kuvumilia busara zako.
Sasa sister, sawa unanivumilia, lakini huwezi ukanitafutia kazi kama hiyo. Sasa mimi kiwandani naenda kufanya nini wakati kiwandani kuna zile greda zile sijui mavijiko? Mimi sifanyi bwana hizo kazi. Sijui sister naye bwana unataka kunichanganya.
Wewe unataka ufanye kazi gani?
Hata kama sijasoma, ila kuna kazi mtu unaweza ukafanya, lakini sio welding. Welding sifanyi. Ehe. Hiyo ya kiwandani hiyo mimi siendi. Mimi nije kudondokewa na mibox mkaa.
Basi nifungue banda la mkaa.
Yaani sister unadharau. Yaani kwa kuwa umezaliwa mweupe, mimi nimezaliwa mweusi, basi unataka kunichakaza nizidi kuwa mweusi. Sasa mimi nauza mkaa na muuzia nani?
Watu tunaponunua mkaa.
Ah, hiyo mimi siwezi kuuza mkaa.
Sasa wewe unataka kazi gani?
Hata wanangu wenyewe watanicheka. Mimi nakwambia. Wanangu wenyewe watanicheka.
Sasa wao unawaza marafiki baada ya kuwaza maisha yao, wao kwao unajua wana mali gani?
Mwanangu unauza mkaa? Ah, mimi wanangu
Sisi hatuna cha kutegemea nyumbani kwetu.
ah.
Sijui nikueleze ndugu yangu, hatuna urithi nyumbani kwetu.
Sister bwana.
Sisi wenyewe ndo tunatengeneza urithi kwa vizazi vyetu ambavyo tutakaenda kuvizaa.
Sasa wewe unapochagua kazi, sijui mwenzangu una mategemeo gani, sijui malengo yako ni nini.
Yaani malengo yapo lakini sio kwa kazi hizo. Mimi kiwandani, kiwandani nimedondokewa. Mbona nilifanyisha kazi mimi za dangerous dangerous sister. Welding nikapofuke macho. Kiwandani nikidondokewa na mibox sijui minini kwenye migodown. Haya, hiyo kazi nyingine umeniambia kazi gani hapa? Hiyo nyingine ipo?
Mkaa.
Mkaa. Angalia sasa. Kwa kuwa wewe umepata weupe mimi mweusi, basi unataka unifubaishe hata baadaye kule kwenye nyumba ya ulisi kule. Ehe. Hata ukinikataa ukisema huyu sio mdogo wangu, watu wanakubali, watakupinga vipi wakati mimi mweusi au mweupe? Ah, sister hizo kwa nini sasa chana.
Wenyewe bado uko hai, hakuna hata urithi, wala usiseme nyumba ya urithi. Wenyewe bado wako hai, tutafute vya kwetu. Hivyo tukipata sawa, tukikosa sawa.
Mimi sifanyi bwana sister bwana. Kwa unijaji.
Basi nisikilize mimi ninacho, yaani nisikilize ninachoongea. Mimi nitaongea na shemeji yako, tukuandalie safari urudi nyumbani, ndio kilichobakia, hamna kingine. Huwezi kukaa bila shughuli ya kufanya. Mimi nimemaliza.
Kwa yaani ongea na shemeji mimi nirudi.
Yaani tunakuandalia safari urudi nyumbani, sina kingine.
Ah, sasa sister nisikilize basi. Basi wewe nitafutia hata kazi nyingine basi.
Kazi unazotaka wewe sijui kazi gani, na kazi unachagua na hizo unazotaka sijui kama nina uwezo wa kukusaidia.
Mimi sasa hivi tena nirudi kijijini tena sister rafiki yangu.
Utaamua
Umepata shavu la kuja mjini tena unarudije kijijini?
wewe sasa, ndo utaamua fanye kazi au urudi kijijini.
Kwa hiyo sister, mimi unanifukuza, si ndio? Hebu kwanza labda tuongee. Wewe utakopo mimi kuna vichallenge ulikuwa unaniandalia, kwa sababu akufukuzayo kwambii toka. Anaweza akakufukuza kwa sababu. Sasa naona labda kama sister wewe umenipa mimi sio kwamba labda nakataa kufanya kazi. Kazi nafanya. Ila hizo kazi siwezi mimi siwezi kuzifanya.
Wewe unaweza kufanya kazi gani?
Ehe, labda kidogo. Sawa. Nipate hata sehemu ya reception. Yaani reception, nikae reception navaa vizuri, navaa muonekano mzuri, navaa shati ya kitambaa fresh, suruali ya kitambaa, napiga moka fresh. Nakuwa kismart kimjini.
Wewe umesoma
Sasa tena mimi
reception, unafikiri anakaa kama mtu umesoma Kiingereza unajua, kompyuta unajua, au unachagua tu kazi bila kujua hiyo kazi inafanyika vipi?
Kwa mbali. Sasa dada, umesikia sister?
God have mercy upon us.